Karibuni, karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na leo tutakuwa tuna pishi letu la viazi vitamu ambavyo ni vya kuchemsha na kukaanga, very very simple. Na pia pishi hili ni zuri sana kwa ajili ya kulia chai, lunch, inaweza ikatumika kama snacks au unaweza ukailia dinner. Karibuni sana na I hope mtaangalia video hii mpaka mwisho muweze kujifunza jinsi ya kutengeneza pishi hili. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, na kama wewe ni returning subscriber nakushukuru sana. Please naomba mlike, share na kucomment video hii ili tuweze kupata followers wengi na video iweze kusambaa zaidi. Katika pishi letu leo tutakuwa tuna mahitaji machache sana, ambao mahitaji yetu au main ingredients ni viazi vitamu kama mnavyoviona hapo. Pia tutahitaji mafuta kama hayo hapo, nimeweka mafuta kidogo tu, sio mengi sana. Pia tutahitaji chumvi pamoja na chili flakes, zile mbegu za chili. Nitaonyesha natumia mbegu gani au natumia spice gani kwenye hizi chili flakes, natumia brand gani ya spices ili muweze kujua. Brand ninayotumia ni hiyo ya Tropical Heat na chili flakes spices, ndio inakuwa hivyo katika container hilo na ziko hivyo. Kwa hiyo ni pilipili ambazo zimekaushwa zikatwanga kidogo, zikasagwa kidogo. Baada ya hapo sasa, kitu tutakachokifanya cha kwanza ni kuosha viazi vyetu. Kwa hiyo nitaviosha viazi vyangu kama mnavyoona hapo kwenye bakuli. Baada ya kuviosha nitaweka katika sufuria yangu. Baada ya hapo sasa nitaweka maji ya baridi masafi. Nitaweka maji ya kutoshea kufunikia viazi mpaka juu. Kwa hiyo viazi vitakuwa vimefunikwa vyote na maji. Kisha nitaweka chumvi na kwenda kuvibandika jikoni, na nitavibandika vitakaa jikoni kwa muda wa dakika 20. Baada ya hapo nitaviepua. Baada ya dakika 20 viazi vyangu vitakuwa tayari. Kwa hiyo nitazima jiko, nitamwaga maji, nitachukua viazi vyangu kama unavyoona hapo, nitaanza kumenya sasa maganda yake. Unaweza ukavipika ukiwa umevimenya, lakini mimi na prefer nipike nikiwa sijavimenya. Kwa hiyo nitamenya maganda ili visilainike sana. Ukivimenya ukavichemsha vinakuwa vina tendency ya kulainika sana. Ngozi inalainika sana. Kwa hiyo napendelea kuchemsha vikiwa havijamenywa. Kwa hiyo nitavitoa maganda kama unavyoona. Of course ni kazi ngumu kidogo kwa sababu viazi vinakuwa vina moto kidogo. Kama unapenda unaweza ukasubiria mpaka vipoe, lakini ni vizuri zaidi ukivimenya vikiwa bado vimetoka jikoni muda huo. Kisha sasa inayofuata ni kukaanga viazi vyetu. Kwa hiyo nitachukua frying pan yangu kama hivyo unavyoona, nitaweka jikoni, nitawasha jiko, nitawekea mafuta ya kula kiasi kidogo. Nitabakisha mengine kidogo kwa ajili ya kutumia baadaye wakati nakaanga. Baada ya hapo sasa viazi vyangu kama mnavyoviona hivyo tayari nimesha vimenya vyote. Nitaanza kuchukua kiazi kimoja kimoja, nitakismash. Nikisha kismash, nitakismash na kisu kama mnavyoona hivyo, kidogo tu ili kisibanduke kila mahali. Nikisha kismash, nitachukua chumvi, nitanyunyuzia kwa juu. Nitachukua sasa ile chili flakes zangu nitazinyunyuzia kwa juu. Baada ya hapo nitaenda kuweka katika kikaango. Kikaango changu sasa kimeshapata moto kama mnavyoona pale kinatoa moshi kwa juu. Kwa hiyo nitachukua viazi vyangu nitaviweka katika kikaango changu. Na hii procedure haichukui muda mrefu, kwa hiyo ukae hapo hapo uangalie viazi vyako. Kama dakika moja utavigeuza, utakuwa ushapata brown upande mwingine, utageuza tena dakika moja, viazi vyako vitakuwa viko tayari. Kama unavyoona hapo ninageuza, ukigeuza utaona kimekuwa brown on one side, na unataka hivyo, hutaki kiungue wala hutaki tu kiungue. Kwa hiyo unatakiwa ukiangalie. Na saa nyingine unaweza kugeuza kikabondeka kikaharibika, lakini usijali, bado unaweza ukakila. Kwa hiyo nitarudia the same procedure, nitaongezea mafuta pale ambapo unaona mafuta yamepelea na viazi vyetu vitakuwa viko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama umeangalia hii video mpaka hapa, ninashukuru sana. Nashukuru sana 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 sana. Hivi viazi unaweza ukavila kama breakfast, unaweza ukavila na nyama na maharage na mboga za majani, unaweza ukakila kama snacks, unaweza ukala kama dinner, Ukanywa na juice na chochote kile. Kwa hiyo ni viazi vitamu easy kumake na ni vizuri, hata watoto wadogo wanapenda. Sasa ukiwa unawapikia watoto sio lazima uweke hizo chili flakes. Unaweza ukavikaanga tu kwa kuwekea chumvi kidogo ukavikaanga. Nashukuru sana kuangalia video hii. Mungu awabariki sana. Naomba muendelee kusubscribe, kufollow, kulike, kushare na comment. Pia mnifollow Instagram, jina langu ni Miss Masao, hivi hivi Miss Masao, wana post video nyingi sana kule pia Instagram. Nawashukuru sana na naomba muendelee kuangalia video zangu. Tutaonana tena siku nyingine. Karibuni, karibuni sana.